Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amewataka wananchi wa wilaya hiyo kwenda katika ofisi za kata kupata huduma ya mbolea za ruzuku. Mheshimiwa Itunda ameyasema hayo wakati akipokea mbolea hizo katika ofisi yake. Mbolea hizo zilizopokelewa zitasambazwa na halmashauri kwenye kata zote 18 ili kuwarahisishia wananchi kupata mbolea kiurahisi.
Leo tumepokea mbolea, lakini tumeendelea kupokea mbolea kwa ajili ya msimu huu wa kilimo. Nyie mnafahamu wilaya ya Songwe ni miongoni mwa wilaya katika mkoa wa Songwe ambayo inazalisha chakula kwa wingi. Tunalima mahindi, maharage, karanga, mtama, uwele, lakini mbali na mazao ya chakula tunazalisha sana tumbaku pamoja na ufuta. Mtakumbuka hivi karibuni wilaya yetu kwa mwaka wa kilimo 2022 2023 tuliweza kuuza ufuta wa zaidi ya shilingi bilioni 28. Tumepata kilo zaidi ya milioni 7. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Uzalishaji huu mkubwa katika wilaya yetu unatokana na matumizi bora ya pembejeo za kilimo, hususani mbolea. Hivi ninavyozungumza na ninyi leo tumepokea mifuko zaidi ya 400 nyuma yangu unaona kwenye gari hili, lakini wiki mbili zilizopita tumepokea zaidi ya mifuko 600 mbolea ambazo sasa zinaenda kwa wakulima wetu huko vijijini ili waweze kupandia, lakini pia waweze kukuzia. Tuna mbolea ya dapu kwa ajili ya kupandia, lakini pia tuna mbolea ya urea kwa ajili ya kukuzia. Lakini sisi kama wilaya tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba mbolea hii inawakuta wakulima wetu kule waliko, so waifuate mbolea makao makuu ya wilaya. Umeona kuna gari lori liko hapa. Hili ni lori la halmashauri ya wilaya ya Songwe. Kazi ya hili lori ni kupeleka mbolea kwenye kata zetu zote 18 za wilaya ya Songwe, na tayari maafisa ugani wa kata pamoja na watendaji wa kata tulishawaandaa na walishawaandaa wakulima ili gari hili linapopita kule kwenye kata zile, basi wakulima wetu waweze kupata mbolea kwa urahisi. Naomba nitoe rai kwa wakulima wote wa wilaya ya Songwe popote walipo kwenye kata zetu zote 18 wawe tayari kupokea mbolea kwa mujibu wa maelekezo ya viongozi wao wa kata, kwa maana ya maafisa ugani pamoja na watendaji wa kata. Mwisho, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wenzangu wa wilaya ya Songwe, nikianza na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Songwe, mkurugenzi mtendaji, katibu tawala, afisa kilimo pamoja na watendaji wote wa serikali kwa namna walivyoshiriki na wanavyoendelea kushiriki kamilifu kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mbolea ili tuweze kuzalisha zaidi ya mwaka jana tulivyozalisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na tunafahamu mahali popote penye jambo jema watu wakorofi hawakosekani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuletea mbolea hii ili iende kwa mkulima, na ameenda mbali zaidi, ameweka na fedha ya serikali ili mkulima aweze kupata mbolea kwa bei ndogo. Naomba nitoe rai kwa wale watu ambao wakati wote wakilala wakiamka wanawaza kumhujumu mkulima, wanawaza kuihujumu serikali, wanawaza kumhujumu rais, aidha kwa kuongeza bei ya mbolea, kuacha bei elekezi ya serikali, au kwa kufanya matumizi ya mbolea hii tofauti na maelekezo au tofauti na ilivyokusudiwa na serikali.
Serikali iko macho wakati wote. Mtu yeyote atakayekamatwa au atakayebainika kufikiria au kutenda kufanya matumizi ya mbolea hii tofauti na matumizi yaliyokusudiwa na serikali, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Naomba kuwasilisha.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.